Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu, ndugu zangu watazamaji wa chaneli pendwa zaidi ya Tabibu Ramadhani, wale wapenzi ambao wanapenda kujifunza kuhusu jicho la tatu. Jamani, jicho la tatu sio kwamba wewe leo unafanya kesho tayari imeshafunguka. Jicho la tatu linahitaji mazoezi ya kina. Jicho la tatu linahitaji mazoezi ya kina, na ndio maana tunafundisha watu ndani ya mwezi mzima. Sawa ndugu zangu, tunafundisha watu ndani ya mwezi mzima. Ni jicho la tatu linahitaji mazoezi ya kina, si jambo jepesi kama unavyofikiria kwamba umefanya tu leo kesho limefunguka. Hapana, kuna mazoezi ambao unatakiwa uendelee kuyafanya. Sawa, sio kama heti umepanda ngazi moja na kuingia ndani. Hapana. Kumbuka hata kwenye nyumba kuna ngazi tatu, mwingine kuna ngazi hata nne. Kuna ngazi ya kwanza na ya pili na ya tatu, na kuna ngazi mpaka nyingine tano. Sawa. Kwa hiyo jicho la tatu unatakiwa unapolifanya, utakiwi kuanza jambo lingine lolote zaidi ya pale unapofanya zoezi lile la jicho la tatu. Ukunje taiyatu yako, sawa. Uweke mikono kama hiyo picha ambavyo inavyoonyesha. Unatakiwa kuvuta pumzi kwa ndani na kutoa kwa nje kwa utaratibu mara saba. Sawa. Unatuku ukisema mei mei mei, lakini kuna design nyingine pia.